J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Bado tuko Karume, tunazungumza na wadau wa soka, tathmini ligi kuu Tanzania bara na kile ambacho kitachotokea hapo baadaye msimu ambao unaofuata, nini matarajio yao zaidi. Niko na mdau mwingine hapa, atajitambulisha kwa majina, lakini pia yeye ni shabiki wa Simba Sports Club, bila shaka ataongelea timu yake. Habari?
Habari nzuri, vipi mwandishi? Shwari kabisa, mambo wanasemaje? Tunashukuru Mungu kwamba msimu wetu wa ligi 23-24 umeisha salama salmini. Kwa nini tunasema umeisha salama salmini? Kwa sababu vilabu vyote 16 tumeona vimemaliza ligi katika hali ya usalama. Hii hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwani hii ni neema kubwa sana. Kuna watu baadhi yao ligi zao zilifutwa, kuna watu baadhi yao ligi zao zimetokea matatizo, lakini sisi tumepata salama salmini. Lakini katika hapo nadhani kila aliyevuna, kila aliyepanda amepata alichokivuna. Tunamshukuru, tumempata bingwa, japokuwa bingwa wenyewe tumempata kwa mazingira tofauti, lakini ndio bingwa wetu kwa muda huu Tanzania. Bingwa ni Yanga. Pongezi kwa Yanga, Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia, walete ukakamavu ili ligi ipate kufanyaje ushindani. Tunawashukuru Azam, nafasi hii waliitafuta kwa muda mrefu, tokea niko form 3 mpaka nimeenda form 4 mpaka nimeenda form 6, leo ndio naiona Azam inashika nafasi ya pili. Na hii ndio majukumu yanayotakiwa. Ligi inatakiwa iwe hivi. Ligi lazima iwe na competition, ligi lazima iwe na attraction, ligi lazima iwe na mvuto. Kwa hiyo huu ndio ligi. Tunashukuru Simba Sports Club. Kwa nini tunashukuru Simba Sports Club? Hawa ndio wawakilishi wa Tanzania. Tanzania tumepata wawakilishi wanne: Yanga, Azam, Simba na Coast. Simba alichokifanya ndicho tulichokipata. Tunachoelekea kwamba ligi ili ipendeze au timu ili ifanye vizuri, ni lazima tuwe na malengo ya kufanyaje, ya kujiwekea. Malengo tuliojiwekea katika malengo manne mpaka matano, nadhani tumefanikiwa katika lengo letu moja. Lipi lengo moja? La kukusanya vikombe. Vikombe vya aina gani? Timu ambayo itafanyaje, itashiriki. Naona tumechukua ngao kama Simba, lakini nazungumzia hivyo. Tumechukua muungano, kwa hiyo tunaelekea kwa tathmini sasa inayotoka. Baada ya kila mashindano lazima kuwe na nini? Na tathmini. Tathmini inaweza ikawa negative, tathmini inaweza ikawa positive. Tathmini kwa ligi nzima, uendeshaji wa ligi, tunasema Azam big up kwa hela ulioitoa, ligi imeendelea. Lakini wasimamizi wa ligi sisi tunawapa nini? Tunawapa dukuduku zetu ambazo mechi tulizoziona. Kwanza tunalia na waamuzi walioendesha hii ligi kwamba imeonekana hata robo tatu ya waamuzi walikuwa wanakwenda katika hizi mechi wakiwa wana maandalizi, wakiwa wana maelekezo. Kuna mechi zaidi ya 100 kama na 4 au 105 hivi. Hizi mechi hazijafanya vizuri. Kwa nini hazijafanya vizuri? Ni mechi ambao maamuzi yake yalikuwa na utata sana. Baada ya mechi tunaona waliohusika kuchezesha mechi wanakwenda kupewa adhabu, maamuzi yanakuwa ni yale yale. Katika uendeshaji wa aina hii tunaomba TFF wajifanyaje? TFF wajibadilishe au wajitafakari. Na sio TFF. Hasa watu tunazungumzia bodi ya nini? Bodi ya waamuzi. Hawa ndio wanaandaa waamuzi, hawa ndio wanaoleta sehemu kama hizi. Tumeangalia kwa mfano mechi zilizopita, kwa mfano mechi ukiangalia ya Kagera na Yanga, kwa mfano ukiangalia kama mechi ya Yanga na Coast, kwa mfano kama ukiangalia mechi ya Simba na Tabora, yani hizi mechi zimeleta ukasa. Kwa nini tunasema zimeleta ukasa? Kagera tunamwona anamfunga Yanga, mwamuzi anasema sio goli. Coast tunamwona mtu anapewa kadi nyekundu, afu baadaye mtu anakuja anafanyaje, anaondolewa. Katika Prison tunaona hivyo hivyo. Katika Simba leo tunaona hivyo hivyo. Kwa hiyo waamuzi, kila tunavyolalamika, bodi ya waamuzi ituambie. Alafu tunaona mwamuzi mmoja anachezesha mechi zaidi ya robo tatu. Ina maana hii bodi ya waamuzi ina waamuzi wachache. Kama ina waamuzi wachache, basi ingie sokoni kutafuta waamuzi. Na kilio kikubwa kama tunachokizungumza, TFF walitupa sababu ya kuweka timu 16. Sababu walisema kombe halina nini? Halina mdhamini. Sasa hivi kombe mdhamini limepata. Jamani, duniani kote tunaona ligi zote bora, wote sisi ni mashahidi. Ligi zinaanzia 18 mpaka 20. Hichi kilio story ya mimi tu mwana Simba. Hichi kilio atalia mwana Mtibwa, hichi kilio atalia mwana Geita, hichi kilio atalia kila mtu, kwa sababu kama Geita angecheza mechi 20 labda angekuwa angeweza wa kujitetea. Kama angecheza mechi 20 Mtibwa angeweza kujitetea.
Kama na sisi tungecheza mechi 20 kama Simba tungeweza kujitetea, kwa sababu mifano tunaiona. Kwa hiyo basi kama wadhamini hamna, tunatoa pendekezo. Zawadi inayotoka katika hawa washiriki 16 ni zawadi kubwa sana kutoka Azam. Na hisi kila timu inapewa milioni 500. Milioni 500 ile basi ziondolewe milioni 100 100, tupewe milioni 400. Zile milioni 100 100 katika timu 16 nadhani ni bilioni 1 na milioni 600. Hizi zitafutwe timu 4 zije ziunganishwe pale, zipatikane timu 20. Tunataka ligi ya timu 20 ili hata tukimtoa mshindani aende akashindane vizuri. Tunasema ligi yetu bora. Leo Coast amepata nafasi. Je, tuna imani kweli Coast akapangwe na timu kutoka South Africa? Tuna imani kweli Coast akapangwe na timu kutoka Morocco? Tuna imani kweli Coast akapangwe na timu kutoka Algeria? Coast atavuka? Hivi tunaviona zishatokea timu kama hizi. Playoff ya kwanza Chali, huyu tunampigia kelele nafasi ya pili Azam, amepangwa na timu ya Tunisia. Tumeona kilichotokea juzi katika shirikisho. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sioni ubora wa ligi, ila mimi kwa upande wangu naona ubora wa hivi vilabu viwili, yani Simba na Yanga, kwamba hawa ndio wanapata competition katika ligi, lakini competition yao wanaipata katika ligi, wakifika wanafanya vizuri, ni kwamba ile mifuko yao ilivyotuna, sio kwamba Mtibwa ametoa competition Simba Yanga akatoa sare na Mamelodi, sio kwamba Kagera ametoa competition Yanga akatoa sare na Mamelodi. Hivi vitu hakuna. Kwa hiyo lazima TFF wakae watutengenezee mfumo kiasi cha kwamba tukiona watu wanne wanapoenda kama wanne wanaotoka Misri leo, timu ya Misri iliyoshika nafasi ya 4 ina uwezo wa kucheza na timu yoyote hapa Afrika ambayo iko nafasi ya kwanza au ya ngapi, na competition ikaonekana. Pyramid ile pale, Featuring ile pale, Zamalek ile pale, Al Ahly wale pale, wanaonekana wanapoanza kuanguka kupo. Msimu wa kwanza inawezekana pia timu ya Misri ikatoka playoff, lakini misimu inayofuata tunaona zinavyoenda. Lakini taifa la Tanzania imekuwa ni lazima zikianza ni lazima watu wanajua zitakazofika 16 ni Simba au Yanga. Huu ubora wa timu unatoka wapi? Sakaria, tunakwambia wewe ndio rais, wewe ndio jemedari, wewe ndio unasimamia kila kitu. Tunahitaji timu 20. Kwa nini tunazungumza tunahitaji timu 20? Kwa sababu tumeona Ufaransa timu 20, Uingereza timu 20, Ujerumani timu 18, Hispania timu 20. Na hizo ndo tunaziona ubora wake. Sasa basi tathmini tunayoileta, mmeendesha ligi vizuri, lakini tunasema miundombinu nayo muifuatilie. Miundombinu gani tunasema tumuifuatilie? Viwanja vyetu vilivyokuwa vibora ni viwanja visivyozidi hata 5. Alafu ligi zinacheza michezo zaidi ya 200 na kwa hiyo kwenye viwanja 5 kwenye michezo 200 na ni lazima tutapata timu ambazo hazina uweledi. Kwa hiyo bodi mnaosimamia viwanja vya ligi, kiwanja mnakiruhusu, alafu mwezi mmoja mnakifungua. Wakati mlivyokiruhusu mmeona kitu gani? Na wakati mnakifungia mnaona vitu gani? Kwa hiyo jirekebisheni katika miundombinu, kwa sababu tumebakiza muda mdogo kuingia katika AFCON, na hii 2027 AFCON inakuja Tanzania. Wakati AFCON inakuja Tanzania, basi ujikae ki AFCON, sio inakuja AFCON alafu sisi wenyewe tunaenda Bugas. Yote kwa yote, ligi ndio imeisha. Kwa sasa hivi hakuna habari zozote za mpira. Kinachotakiwa wanachama na wapenzi tukae kea, kutaletewa vitu vingi sana vya uzushi kwamba Chama ni mali ya Yanga, Mayele ni mali ya Simba, Aziz Ki hataki kukaa Yanga, sijui hivi vitu vyote hivi tuwe makini navyo. Ila tunakuelekea kwenye usajili, tunawaambia viongozi wetu sana, nazungumza kama mwanachama, kama shabiki, kama mkereketwa, kama mpendwa wa Simba, kwamba Simba safari hii kilichotuumiza ni classes za viongozi wetu. Tunawaomba viongozi, nyinyi ndio ambao tumewapa hayo majukumu. Mnapoiharibu Simba, nyinyi huku hamkai. Hemu siku moja wewe Mangungu, hemu siku moja wewe Try Again, jaribu kuja kukaa kwenye vijiwe kama hivi, alafu uone ardhi tunazozipata sisi. Sisi huku tunaumia, sisi huku tunateseka. Simba hii tunaipenda, tunalipia Simba kila kitu, mishahara yetu sisi ni midogo, tunanyima familia zetu, tunakuja uwanjani, tunanunua jezi zetu, tunaibrandi Simba yetu, alafu ugomvi wenu nyinyi viongozi mnakwenda kutuingizia katika vilabu vyetu. Hii hatupendi kabisa masuala yatoke. Kama mnagombana gombaneni wenyewe. Simba yetu tuachieni. Simba hii sio kushika nafasi ya tatu. Kwa nini tunazungumza Simba hii sio kushika nafasi ya tatu? Simba iliyoachwa na Benchika Ndio Simba imecheza mechi 9 mpaka jana. Katika mechi 9 mpaka jana Simba inatoa sare mechi 2 tu, inashinda mechi 7. Kwa nini huko nyuma ilikuwa inapoteza? Kwa hiyo nyinyi mnaujua mwarobaini wa Simba kupoteza, na nyinyi ndio mnaosababisha sisi tunakaa nafasi hii. Hili sakata lisitokee tena. Likija kutokea tena, hii sura mjawahi kuiona kusema maneno makali kama hivi. Likija kutokea tena, yale aliyofanya mkuu GB yatakuwa cubic. Kwa nini tunasema cubic? Tunajua sisi uwezo wa risasi hatuna, lakini uwezo wa risasi za mawe, wa risasi za meno, wa risasi za kuongea tunazo. Tutashawishi kila sehemu, lazima mtaondoka. Kwa sasa hivi hatuna, kwa sasa hivi tunazungumza ligi imeshaisha. Tunawapa angalizo. Msimu unaokuja 24-25 ni msimu wa kivita. Kwa nini tunasema msimu wa kivita? Ni kwa sababu Yanga atataka kubakia pale pale, Azam atataka kubakia pale pale. Sisi tutataka kuwaonyesha kwamba timu yetu haikuwa bovu, ila kutokuelewana kwa nyinyi ndio mmetufikisha hapa. Tunataka tukabebe vyote tulivyovibeba. Tunasema hivi, kuanguka sio tatizo. Tatizo tunaangalia wapi tumeangukia, na 80% tulipoangukia sio kwenye pichi, tulipoangukia ni katika uongozi wetu.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.